Huyu aliitwa Samsoni, mtoto wa Manoa. Mama yake alikuwa tasa, hakuweza kuzaa mpaka malaika wa Mungu alipomjia. Tabasamu lilikuwa ng'ari na masharti aliyapokea. Kwanza, wembe usipite nywele zake kuzinyoa. Amekuwa mnadhiri taifa kulikomboa. Atakuwa imara, mwenye nguvu, msimchukulie poa poa. Jihadhari na divai, mvinyo na vitu vya kukoboa. Basi Samsoni akakuwa na Bwana akambariki. Akaelekea Timna, huko aliko Wafilisti. Na baada ya kufika alimuona binti. Ingekuwa sasa tungempa jina Mwansiti. Mrembo kandarinya, mzuri wa sura. Samsoni akafa akaoza kwa kisura. Binti akakubali kutulia kwenye mikono salama. Hili lilikuwa la Mungu kumfanya Samsoni kinara. Akiwa njiani, mwana simba alimtokea. Samsoni alimrarua bila kungojea, na fumbo zuri akajitungia, akili za Wafilisti kuzisumbua. Sasa ikawa karamu ya siku 7 na Wafilisti wasipate jibu. Bora kuchakaa kwa nguo kuliko akili. Ukitaka kujua mgema amelitia maji, tazama wanywaji. Fumbo akashindwa kufumbua, mke wa Samsoni wakamjia, tazama jibu akawapatia, nani mwenye nguvu kama simba na nini kitamu kama asali. Roho wa Mungu akamjia Samsoni akaua mamilioni, na hao ni wachache kuliko aliwaua mishoni. Mke wake aliuawa, lakini Delila alikuwa sokoni, akamchukua akujua anatumbukia shimoni. Midomo mizuri iliyojaa uongo, Samsoni hakuona, alikuwa chongo. Alishachoka kuwa singo, akahisi amelamba bingo. Siri yake akatoa na nywele wakazinyoa, macho akamtoboa na utukufu wa Mungu ukajiondoa. Hebu tufike mwisho. Tufike mwisho. Maana majonzi ni makubwa. Samsoni tunamlilia, lakini Mungu alimrudia na Waisraeli aliwakomboa. Nafasi ya pili alipewa. Hohehahe hakosi siku yake. Basi Mungu kwanza, kumbuka kumrudishia. Yeye ndiye mtoa rehema, nafasi za pili na mkombozi wetu pia.